أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على من سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله آل الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtume na ali zake, ndugu yangu Muislamu na yeyote yule ambaye anafuatilia vipindi hivi, nianze kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nikiwa ninaendelea na mada yangu ambayo unwani yake kubwa inasema kwa nini nimekuwa mfasi wa Ahlul Bait alayhimus salatu wassalam, tukiwa tunaendelea kueleza kwamba je, mtume alipoondoka katika umma huu aliuacha bila viongozi walokuja kushika majukumu yake na kuhakikisha risala ya Uislamu inakuwa ni alami, inaweza kufikia dunia nzima na iweze kutawala kuliko dini nyingine ambazo zitakuweko katika ulimwengu. Na ili Uislamu uweze kuhakikisha kwamba ndo dini pekee ambayo ya Allah subhanahu wa ta'ala aloiridhia, na kwa kuwa ashaweka wazi hilo Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hakika dini ya ukweli kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Lakini Uislamu endapo mtume ataondoka bila kumwacha yule ambaye ataupeleka uwe ni risala alamia, uweze kufika sehemu ambazo haukufika wakati wa mtume, basi Uislamu huu utakuwa umeingiwa na mapungufu na huenda yakaweza kupotea baadhi ya malengo ya Uislamu na risala ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali huenda ikawa ni sababu ambayo itapelekea Waislamu wao kwa wao kugeukiana na kuweza kushambuliana na kutofautiana na kuwa na miparaganyiko mbalimbali. Kwa hiyo endapo mtume ataondoka katika umma wa Kiislamu bila kuainisha kiongozi, maana yake ameruhusu kuwa na faudha na fujo katika umma wa Kiislamu. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika historia yake, katika maisha yake, kila alivyokuwa akitoka nje ya Madina alikimuainisha khalifa wake katika masaa yale au siku zile ambazo yuko nje ya mji. Hii inaashiria kwamba ni namna gani mtume alikuwa anatambua umuhimu wa kumwacha mwenye kuendesha mambo ambayo alikuwa akiendesha yeye kama yeye. Tukaeleza hadith ambayo imethibitisha kuwa mtume aliacha nasu ambayo inaeleza watakuweko makhalifa 12, na makhalifa hao tukaona kupitia tafasir za a'lamul muslimin katika madhhabi ahli sunna wal jamaa ya kuwa wao wametafsiri maimamu 12 kwa upande wao, lakini tukiwaangalia wote waliotafsiri tafsiri zao zina mapungufu na idadi imma itimie na imma haitimii, na wakati mwingine inazidi, na hata ikitimia kuna baadhi yao ndani yake hawana sifa za kuwa hata wa viongozi wa Waislamu. Sasa leo hii ndugu yangu Muislamu, baada ya kuwa tumeshaziangalia hoja za upande wa pili, tutakuja kuangalia upande wa madhhabu ya Ahlul Bait, tafsiru madrasat Ahlul Bait alayhim salatu wassalam li ahadithi al-khulafa al-ithna ashar, kwamba tafsiri ya madrasa ya Ahlul Bait, wafasi wa nyumba ya Mtume, kuhusiana na hadithi isemayo kuwa na makhalifa 12. Hakika tafsiri ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam Kuhusiana na hadithi hizi ambazo zimekuja kwa lafudhi tofauti tofauti, haina haja ya kupoteza muda sana na kutumia nguvu iliyokuwa kubwa, kwani madhhabi yenyewe yamejengeka katika msingi wa maimamu 12 ambao waliainishwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ili tuweze kueleza haya mambo na tuweze kuyaweka wazi, tutaeleza sifa mbalimbali ambazo zinatokana na hadithi alizozieleza Mtume, ambazo sifa hizo utazipata zinawezekana kwa 100% kwamba ziko pamoja na hiki kizazi cha Mtume ambao ni maimamu 12 wa madhhab ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, bali ni maimamu wa Waislamu wote na watu wote katika ulimwengu huu, kwa sababu wao wanashika nafasi ya Mtume katika kuongoza umma baada ya Mtume. Tofauti yao na Mtume ni kwamba wao si mitume, bali ni warithi wa Mtume, ni maimamu ambao wanafundisha mafundisho yale yale alokuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alkhususiyatu alula annahum mawjuduna ila qiyam as-saa. Katika khususiyati ambazo tutazieleza, khususia ya kwanza ni kwamba wao wataendelea kuweko katika ulimwengu huu mpaka qiyami saa, isimame kiyama. Tukiangalia hizi riwaya zilizopokelewa za kwamba makhalifa ni 12, kuna ambazo zimeleta sigha ya kwamba hawatoweza kuisha hao 12 mpaka kisimame kiyama au waweze kupita makhalifa 12, ndo dini ya Kiislamu itakuwa imeendelea kubaki na kusimama. Hadithi ambayo tunaieleza katika hili ni ile isemayo la yazalu ad-dinu qa'iman hatta taquma as-saa, kwamba dini itaendelea kusimama, itaendelea kuwa imara na madhubuti mpaka kisimame kiyama. Au yakuna alaikum 12 khalifa, au wawe katika nyinyi viongozi 12, makhalifa 12 wanaokuja kurithi wadhifa wa mtume wa kufundisha Uislamu na kuyafundisha mafundisho sahihi ya dini ya Kiislamu. Maneno haya yalikuwa ndani ya Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, ambapo Sahihu Muslim ni hadithi nambari 1820, juzi ya 3, safha 1452, na Musnad Ahmad bin Hanbali ilikuwa ni juzi ya pili safha ya 29 na safha ya 93, na vile vile Fathul Bari fi sharhi Sahih al-Bukhari ambayo ni ya Ibn Hajar al-Asqalani ilikuwa ni juzu ya 13 safha 104, na vile vile Al-Jami'u as-Saghir juzu ya pili safha nambari 756, hadithi nambari 9969, na masadiri nyingine ambazo tuliziashiria katika vipindi vilivyotangulia tulivyokuwa tukieleza tafsiri ya mufassirun na watu muhaddithun katika maulama wa kisunna. Tukiangalia hii hadithi mutawatir ambayo imepokelewa katika vitabu hivi ya kwamba haitoweza kusimama kiyama, haitoweza kutengamaa dini mpaka kifike kiyama au waje makhalifa 12, utapata kwamba makhalifa 12 wanapatikana katika kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni lazima hawa makhalifa waendelee kuweko kama ilivyokuja sigha wazi kabisa ndani ya Sahihu Muslim, Mtume akisema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yazalu hadha al-amru fi Quraish ma baqiya minan nasi ithnan, kwamba hili jambo la utawala na uongozi baada ya Mtume litaendelea kuwa katika Makuraish madamu wako katika wanadamu, hata kama watakuwa wamebakia watu wawili. Ndani ya Yanabi'ul Mawadda Juzu ya kwanza safha ya 89, na Tarikhu Madinati Damashqi ya Ismail bin Umar bin Kathir ad-Damashqi Abu al-Fida, ambayo ni vile vile juzu ya 50 safha ya 255, na vile vile Al-Manaqib lil-Khawarizmi safha ya 366, na vile vile Tarikhu al-Yaqubi ni juzu ya pili safha 206. Habari hii imeweza kuelezwa. Na tukikusanya hadithi hizi mbili nilizozitanguliza ambazo zinaashiria kwamba hakiwezi kusimama kiyama mpaka wapite makhalifa 12, tunapata kwamba hii hadithi mutawatir, twaweza kupata hadithi nyingine mutawatir iliyopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam inayosema innal arda la takhlu min qaimi lillahi bihujja, kwamba hakika ardhi hii haitokuja siku ibakie ardhi bila ya kuwa na hoja wa Mwenyezi Mungu anayesimama kwa ajili ya kutimiza wajibu wa kuwafahamisha watu kuhusiana na amri za Allah na makatazo yake na kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Inaeleweka kwamba kupitia hadithi hizi na hii ya mwisho niliyoitaja tunapata mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, la budda min dawami wujudi haulai alkhulafa ila qiyami saa. Jambo la kwanza ni kwamba lazima hawa makhalifa 12 waendelee kuweko mpaka kinapofika kiyama. Na nukta ya pili, hakika hili swala halitoweza kutahaqaq, halitoweza kuthibitika na kufikiwa ikiwa wale maimamu si wenye kufatana kwa mfululizo, bali wanatakiwa hawa maulama na hawa makhulafa wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wawe ni bishaklin mutasalsil ila qiyami saa, wawe katika mfululizo wa chain, mtiririko ambao ni mmoja baada ya mwingine mpaka siku ya Kiyama. Na kupitia uhakika huu tunaweza kuupata si sehemu nyingine bali ni katika madhhabu ya Ahlul Bait alayhim salatu wassalam, na hili lilidhihirika katika kueleza hadithu Thaqalain ambayo tumeweza kuelewa kwamba al-itra na Qur'ani tukufu kwamba lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawla, kwamba havitoweza kupambanukana. Mtume anasema Qur'ani na kizazi chake mpaka vitakapoweza kumfikia katika hodhi siku ya Kiyama. Na hakika hii tunapata kwamba kuna an-nafyu at-ta'bidi lil-iftiraq baina al-kitabi wal-itra, kwamba kuna kukanusha kabisa kwa kuendelea kwa milele kwamba hakutowezekana kupambanukana baina ya kitabu na itra, lan yaftariqa, kwamba havitopambanukana kamwe mpaka viweze kuhakikisha vinaondoka kwa pamoja, na kuondoka kwavyo ndiyo siku ya Kiyama itakuwa imeweza kutimia. Kwa maana hakuna zama zitakuwa hakuna Ahlul Bait alosimama kama ni hujja wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya mgongo wa ardhi. Na kama anavyoeleza Ibn Hajar fi Sawaiq, anaeleza katika Sawaiqul Muhriqa, anasema wa fi ahadithi alhath an at-tamassuk bi ahli albayt isharatun ila adam inqita' mutaahhil minhum litamassuk bihi ila yawm alqiyama, kwamba na kuashiria kwamba na kusisitiza katika kushikamana na Ahlul Bait alayhim salatu wassalam ni ishara ya kutokatika na kutopotea yule ambaye anarudi katika Ahlul Bait ili kuweza kushikamana naye mpaka siku ya Kiyama. Kama anna alkitab alaziz kadhalik, kama ilivyokuwa kitabu kitukufu vile vile hakitoweza kuondoka mpaka siku ya Kiyama. Walihadha kanu umana li ahli al-ard, na kwa ajili hiyo wameweza kuwa wao ndiyo muamana, kitabu na itra wa watu wa dunia hii na ardhi hii. Ni katika As-Sawa'iq al-Muhriqa juzu ya pili safha 442. Ndugu yangu, Mtazamaji wa kipindi hiki, tutaendelea kuelezea tafsiri ya Ahlul Bait katika hadithi ya makhalifa 12 kipindi kijacho. Ni kutake kuwa pamoja nami na kuwa mfuatiliaji wa vipindi hivi ili tufaidike kwa pamoja. Wa bihadha aktafi wal afwa minkum wassalam.